Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Na sasa hivi bwana, kitu kikubwa ambacho tunataka tukupatie ni kuhusiana na ujumbe ambao kaweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na mambo ya kiroho,
Mambo ya kimungu. Unajua yeye nishawahi kumwona siku moja alikuwa kwenye gari hadi Jamal Gaddafi akuja akaiposti, alikuwa anasikiliza ipo YouTube, anasikiliza dua, Ana wanavyosali, wanavyoomba, wanafanyeje.
Okay.
Kwa hiyo ishakuwa ni Wanavyoswali,
Wanavyoswali. Sio kusali.
Wanavyoomba. Kwa hiyo ni mtu asili, ni mtu wa Mungu tunasema ni ameshaingia kwenye dini kutoka alipobadili kwenda kwenye Uislamu.
Nakubali.
Basi inabidi uishi na ujifunze baadhi ya vitu kwa sababu ile hii dini itakiwa sio kuingia tu, inatakiwa ujifunze. Dini yoyote yani huwezi ukaingia sema mimi ni kwa pagani basi naanza kusali, labda ukaingia kwenye Ukristo. Lazima ujifunze, basi nimeingia kwenye dhehebu fulani, Inahusu nini?
Inahusu nini? Nataka nini?
Unatakiwa upitie njia zipi? Natakiwa nijue Bible kama ni Bible. Kama kuingia kwenye Uislamu basi utakiwa ujifunze jinsi ya kuishi katika ile dini. Kwaona Tanasha pia kwa sababu naye amesilimu akaenda kwa Muislamu, kwa lazima ajitahidi kuishi kwenye zile taratibu za dini.
Ya Kiislamu, au sio? Kweli. Sasa ameweza kuposti huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, na sisi tukuona tukusogezee, ambao anasema kwamba don't be robotic with Allah when making dua. Usiwe roboti kwa Allah wakati wa kufanya dua.
Usiwe robot.
Akasema kwamba don't just sit there and recite your dua, kwamba usikae tu pale na kusoma dua yako. Anasema kwamba you have to have heartfelt conversation with him, kuwa na mawasiliano ya kimoyo, ya kiroho pale ambapo unamwomba Allah.
Ya kiroho.
Don't suppress your emotion, usikandamize hisia zako, au sio?
Hisia zako.
Let them flow, ziache zijieleze zenyewe, au sio?
Zenyewe
Anasema kwamba talk to him, ongea kwa Allah. Anasema tell him how you feel, mwambie jinsi ambavyo unajihisi.
Okay.
Anasema kwamba why you feel the way you feel, mwambie jinsi ambavyo unaishi na kwa nini unahisi hivyo.
Kwa nini unahisi hivyo?
Akasema kwamba why you need him to answer you, kwamba mwambie kwa nini unahitaji kujibu.
Akujibu. Okay.
Hayo yote ni kitu ambacho kaweza kukiandika Tanasha. Alafu anasema kwamba show him how need you, anasema kwamba how need you of him. Anasema kwamba beg him, cry to him. Muombe.
Mwambie kwa nini nakuhitaji.
Alafu lakini vile vile muombe, lia kwa ajili yake.
Muombe, nalia sana. Kwa hiyo manake wale ndugu zao, kuna baadhi ya madhehebu ya Wakristo huwa katika maombi yao wanalia sana. Kwa hiyo inatakiwa kumbe kulia. Tanasha amesema mlilie.
Tanasha anasema kwamba beg him, cry to him. Lilie, muombe.
Mlilie. Mo.
Unajua, sikia nakwambia. Kulia sio eti, kulia hapa Tanasha kitu ambacho anakimaanisha ni kwamba kila siku onesha una uchu na kile ambacho unamuomba.
Okay.
Mlilie. Unajua mtu ni kwamba bwana, nimeenda kwa mtu fulani nimemlilia. Kumlilia sio lazima utoe machozi.
Kwa wale wanaolia
Ila ile tu kuongea kwa upole, kwa unyonge na nini, ndio kitu ambacho Tanasha hapa alikuwa anakimaanisha.
anakimaanisha. Kwa hapa anaelekea, anafundisha watu jinsi ya kumwomba Mungu.
Na mambo yako akafanikiwa.
Sio kusoma tu dua, si ni nini, basi kile kitu unachokisoma. Unajua sometimes unaweza kuwa unaongea vitu vinatoka mdomoni tu kwenye kinywa tu hapa, unasikia tu papa papa juu juu, unaongea bana mimi nataka kile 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 hiki, haumaanishi yani ile ni kwamba unaongea kiroho sasa.
Ila hauna ile heartfelt conversation.
Yani sasa hapa nimejikabidhi mimi, naongea kiroho na Muumba, naongea kiroho na mtu fulani. Unaongea kabisa kwamba kwa kumaanisha, usiongee juu juu. Anaelekeza jinsi ya kumuomba Mungu.
Yeah, unajua yani kitu kizuri kwa sababu unajua haya maisha duniani bwana tunapita.
Kitu kizuri sana. Kabisa.
Tunapita kwa lazima uishi kwa kumkumbuka Allah.
Kweli.
Uishi kwa kumkumbuka Mungu Muumba.
Mwenyezi Mungu.
Unajua kwa sababu watu wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Mungu hayupo. Au sio?
Ya watu wanaamini hivyo.
Lakini vile vile kuna watu ambao wanaamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo sasa Kitu ambacho unatakiwa ukifanye ili kuondoa utata, wewe sali au swali, kwa sababu siku ya mwisho hata kama Mungu hayupo hauna hasara yoyote.
Okay. Ukienda usipomkuta, ila na ukuamini kama yupo, hauamini kwamba hicho kitu hakipo.
Ukienda usipomkuta haina hasara. Vipi ukimkuta na ulikuwa wewe hauamini kama Mungu yupo? Ndo ile unasikia moto wako utakuwa ni wa kipekee.
Inafikia Sasa hapo unaanza kujutia sasa, kwa nini mimi sikuwa hivi?
Yeah.
Na ni star ambaye pia anakuwa anajaribu yani kukumbushia.
Kwa hiyo
Unajua ukiwa star yani sio kwamba tu uelimishe baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na kitu chako unachokifanya, kwamba labda yeye anashoot mambo ya muziki, si ni nini, ukitaka kufanikiwa kwenye muziki fanya hiki na hiki. Anajaribu hadi kukumbushia kwamba bana kuna Mungu, kuna hivi na hivi na hivi, na unapoomba dua fanya hiki na hiki. Kwa hiyo yuko vizuri. Ni mdada ambaye anashauri na vitu vya kiimani. Kwa hiyo mwenyewe sasa utaamua useme Tanasha amesha kushauri hivi, asha kusema hiki na hivi, asha kupost.
Unajua hapa ni sawabu.
Kabisa. Yani akishamaliza, yani
Hapa yeye kajibebea pointi zake.
kashachukua pembeni hapo, amekaa pembeni, yani akishachukua cha kwake, amekamisha ujumbe, ameshafikisha ujumbe, haukuwahi yeye baki, inabaki sasa kwamba
Maana hata sisi together tuna kitu hapa.
tumesha na sisi tunawapelekea ambao wanatusikiliza, tumeshamaliza.
Na sisi maana yake tunakaa pembeni.
Na wewe uliopokea utakiwa upokee kwa kumaanisha, sio unapokea ujumbe alafu unachukua tu ni kawaida kwamba huo ujumbe unakuwa na kitu ndani yake.
Yeah.
Unajua maneno ya Mungu bana, au ujumbe unaohusiana na mambo ya Mungu inabidi unapokea kwa mikono yote miwili, alafu unaanza kuutafakari. Unaona, ni maisha nitakuwa, kwa sababu tunaishi kwenye dunia hii na tunaamini kwamba sisi tuliletwa hapa duniani kwa sababu fulani, tutakuwa tumwabudu Mungu, vitu kama vile. Kwa mtu anapokuletea ujumbe wa hivi, nitakuwa umsikilize. Hata unapopita sehemu ukuta kuna wale wahubiri wakutaga wanahubiri njiani, chukua hata muda dakika 5 umsikilize. Msikilize, safi sana. Safi sana. Alafu umejifunza kitu, kwa sio yani usimchukulie kama mtu anayeongea vile, huyu ana maana, huyu njaa tu. Kuna unajua kuna watu wanaamini kwamba njaa tu zinamsumbua, alafu anapita yuko busy.
Kwamba
Njaa tu huyu. Huyu yani unajua watu mwisho wa siku unajua sometimes wanasema toa chochote ulicho nacho.
tafuta sadaka.
Ni nini nikuombee. Sasa mtu akimwona mtu anahubiri, japokuwa sometimes kuna wengine ndo tunajikuta wengine wanarudi kule kule, watakuja manabii wa uongo na watahubiri kwa jina langu.
Njaa kweli.
Sasa watu wasema hao watakuwa ndo hawa ni njaa tu ama ndo manabii wenyewe. Kumbe mtu mwingine anamaanisha, anafikisha ujumbe. Na Mungu kuhukumu ulimwengu, naomba kila mtu atakuwa ameshasikia neno lake ndo atakuja kuhukumu. Ila sija akasingizia mtu kwamba mimi sijawahi kusikia. Yaani kila mtu. Kwa hiyo ukiona Mungu hajaja kuhukumu mpaka sasa hivi, kuna watu hawajasikia neno lake. Kwa kila mtu atakapolisikia, kila mtu ashasikia Mungu ni nani, yaani anajua na kwamba kuna sheria zake anazijua kwamba kuua ni dhambi.
Kwa mengine anayoyafanya sasa ni makusudi.
Sasa umeshasikia kila kitu. Sasa hiyo siku ndo wanakuja kuhukumu sa ulimwengu. Hakuna ambaye atakuwa hajalisikia neno lake. Kwa hiyo huenda mpaka si kuona Mungu hajaja kuhukumu ulimwengu, kuna watu hawajasikia neno lake.
Sasa ndio maana Tanasha anajaribu kupitisha
Instagram huko kunakuwa ni sehemu watu wanapata ujumbe kwa sababu watu wako kule, wako busy.
wanapata kidogo neno la Mungu.
Lakini watu wanataka umbea, wanataka ule umbea, hivi vitu kama hivyo, wanasema nini ah. Watu wanataka umbea ule ambao yani kwamba nani kapigana Tanasha kapiga kijembe kwa Hamisa, Hamisa kumpiga Zari, hapo wanasema burudani. Kumbe na vitu vingine kama hivi tunakumbushiwa mara moja moja.
Yeah. Ni kitu kizuri pia.
Kitu kizuri sana.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo adele. Ciao.